Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah mlipe khairi shekhe wangu Sheikh Abu Nufaida, ni katika mashekhe ambao Allah ameniruzuku kukaa kusoma kwao. Allah yahfadhuhu, Allah muhifadhi. Kama alivyotangulia kusema, mimi asili si mgeni, ametumia lugha kusema mgeni mwenyeji, na ndivyo ilivyo, kwa sababu markazi Jundubi hii na Boma Ng'ombe hakuna ugeni hapa. Hapa kwa wazee wetu daima tunakuja sabahan wa masaan, lailan wa nahara. Na kikubwa tu nimefurahi kwa sababu markazi Jundub inafuatiliwa kwenye mitandao, watu wanaangalia na kusikiliza durus zinazoendeshwa markazi hii, walillahi alhamdu. Wallahi ni katika mambo ambayo yanatia furaha kuona nashati kwenye maraki za ahli sunna na ratiba za durus zinazoendeshwa kwenye markazi hii. Wallahi ni ratiba za kiulezi hasa, kisikiliza ukifuatilia, watu wanasoma, hata wengine ambao si wa Moshi wanasoma an bu'd, wanafuatilia ratiba za markazi, durus. Kila darasa shekhe hapa anajitahidi kuzirusha live pia wakati mwingine, na baada ya hapo pia zinatawanywa na watu wanafuatilia na kusoma. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nasaha zangu kwenu ndugu zangu, wazee wangu wa Moshi, Allah awape nguvu na thabati ya kulazimiana na ratiba za darasa zenu. Hilo ndo kubwa sana, na nasaha hizi ndizo wanazonasihi ahlul ilmi wote, maulama. Katika nasaha wanazonasihi ni watu kulazimiana na ilmu, kusoma. Na nyinyi ni mashahidi. Ukiona unafanya harakati fulani alafu maadui wanakasirika, ujue ni harakati sahihi, ujue ni harakati sahihi na uko kwenye sehemu sahihi. Adui anakasirika kwa sababu anajua huyu baada ya miezi 6, mwaka, miaka miwili hayupo hapo alipo, atahama hapo, atapiga hatua kubwa tu. Na katika harakati ambazo zina matokeo makubwa, japo ni ya muda mrefu, ni harakati za ilmu. Al-Imam Ibn al-Wardi rahimahullah ta'ala na maneno anasema katika lamia yake, katika nasaha alizotoa, anasema fi ziyadi al-ilmi irghamu al-ida, katika kuzidi ilmu kuna waudhi, kutia hasira maadui. Shekhe ameanza kidogo tu, darasa zimeanza tayari maneno mishale inaanza kurushwa, maneno mabaya. Nini? Harakati za ilmu. Kiona hivyo ujue ujumbe umefika, ujumbe umefika. Kwa ndugu zangu, hizi harakati hizi zisife, ziwe ni harakati endelevu, bali tujalie ni katika maisha yetu. Yani ilmu na biashara ni vitu havipingani, ilmu na maisha havipingani, ni muda wako tu, ni muda wako tu. Kwa ndugu zangu, wazee wangu, Sheikh amesimamisha darasa na mbele hapa naona ni wote matulabu ilmi, na ndio inapendeza lugha zitumike hivyo. Kwa ahlus sunna hakuna maawamu, awamu muslimina, la, kuna matulabu ilmi, kuna matulabu ilmi na mashekhe wao. Kwa hiyo alhamdulillah, nimeona wanafunzi wengi markazi kubwa hii ni ngome katika ngome ya ilmu. Naona kina baba hapa wana ndevu zao, kama anavyoelezea shekhi wetu. Darasa hii walwaqi'u khairu shahidin, Na hali halisi ni shahidi mzuri kabisa. Msisubirie kusemewa, bali hali halisi itawazungumza. Nyinyi someni, katika kusoma kuna kheri, kuna baraka. Kwa mimi muda huu nafikiri nimemaliza na saa zangu hizo. Tumkaribishe mgeni hasa, kwa sababu mimi asili si mgeni. Tumkaribishe mgeni ndugu yetu Abu Umair Adam ibn Khamis, Allah muhifadhi, amekuja kutembelea ndugu zake. Kwa hiyo jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.